Yuko hivi, Mungu ana tendency ya kumhurumia mtu, hafanyi haraka kumwadhibu mtu, lakini akifika point akikuchoka, hakuna msamaha utaomba. Muulize Sauli. Sauli alikataliwa na Mungu, nabii anakwenda kumtia mafuta, anamwambia si Sauli ndio mtumishi, akamwambia Sauli nimemkataa, simtaki Sauli. Samueli anamlilia Sauli, anamwambia hapana Bwana ni mtumishi. Akamwambia wewe hata lini utamlilia Sauli? Mimi nimemkataa. Mungu akikukataa ni hatari. Kila aliyekukataa wewe usiogope, kama Mungu hajakukataa wala usiogope. Mungu atakuinulia watu wengine katika jina la Yesu. Na ndio maana sometime ukikataliwa, katalika. Nanisikia eh? Wakati mwingine ukikubali kukataliwa, unamruhusu Mungu asogee karibu yako sana. Kuna mengine yakija karibu yako yanakutenga na Mungu. Acha wakukatae, lakini Bwana atakuwa pamoja na wewe, atakupa aliye sawasawa. Mungu yuko hivi, Mungu ana tendency ya kumhurumia mtu, hafanyi haraka kumwadhibu mtu, lakini akifika point akikuchoka, hakuna msamaha utaomba. Muulize Sauli. Sauli alikataliwa na Mungu, nabii anakwenda kumtia mafuta, anamwambia si Sauli ndio mtumishi, akamwambia.